Ah, I'm sorry, just allow me to laugh first before we continue with this discussion, fellow Kenyans, because some of the things that these politicians do for a living, and then you come to realize that yani yale mambo ambayo huyu mtu amefanya, alafu huyo huyo mtu ambaye alikuwa ameimbia kabisa kabisa ndio anakuja anamharibia, anamchafulia jina jinsi ambavyo alikuwa anataka kulala naye, the way this person wanted to rape her, the way seriously. Thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, as far as I'm concerned, and you are concerned too, you will all agree with me on one thing, that when it comes to politics, especially politics of this country, politicians normally prefer going to places or maybe going to those parties that they know or they think that are going to benefit them. Now, why am I saying this? I'm saying this because as we speak right now, Aisha Jumwa have decided that she is no longer a member of UDA.
After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA.
Of course, she's been with the UDA for a very long time. She used to attack people while campaigning for William Ruto. But after realizing that UDA is dying pole pole and that she cannot get any position, she will never get any position using UDA, amebadilisha mwendo.
After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of conscience. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. History has taught us that when a united people stand together for justice, no obstacle is too great, no dream is impossible. I want to make it very clear to the people of Kilifi County that by the grace of God and with your support, I will be on the ballot as a candidate for governor in the August 2027 general election. The future of Kilifi is bright. Together, we shall build a county founded on equity, inclusivity, justice, accountability, opportunity, and the will of its people. May God bless each one of you. May God bless Kilifi County. Asanteni sana. Kwa sub county zao, na katika chopa yako nilibaki mimi na pilot Farouk Kibet Na askari wako ambaye ni bodyguard. Wakati huo nilikuwa nazunguka na wewe kila mahali katika taifa hili, na leo Your Excellency unaniofa mimi baada ya kushinda tena a cabinet slot. Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufagia katika serikali yako sina. Ndio nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated, hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi. Imenichukua muda sana kuyavumilia yote haya, na mpaka mwisho ni leo umenisacrifice mara nyingi kwa neno moja tu, look at the bigger picture. Na nilimwambia I have no problem with the bigger picture, lakini nataka tu uwapatie watu wa Kilifi na hata mimi haki zangu za kidemokrasia. Kwa hivyo imenichukua muda sana, na imefika wakati, kwa sababu nimeweka ahadi kwa watu wa Kilifi ya kwamba mimi Aisha sitawa betray, sitawa disappoint and I will never let them down. Nataka niwape nafasi watu wa Kilifi waende wakafanye maamuzi ya kunichagua ama wakafanye maamuzi yao ya haki ya kidemokrasia katika debe kuchagua viongozi wao. Na mimi nataka niwaahidi kutoka leo, kama nilivyosema, mimi si mwanachama tena wa chama cha UDA, na maamuzi nitakayoenda kuyafanya hapo mbeleni ni maamuzi ambayo watu wa Kilifi County wataniambia ni wapi nisimame, ili kila mtu akaweze kupata haki ya kufanya maamuzi katika debe. Kwa sababu Your Excellency, nina ombi tu moja, nina ombi moja kwako Your Excellency, kwa sababu hili ulilizungumza na limenipatia hofu sana. It is a threat, it was a threat to me. Na kuomba jinsi ulivyowaamini wale, waache wakutafutie ama wakupiganie ndani ya pwani hii na Kilifi County. Na mimi pia uniache nikiwa salama, ili nikaungane na yoyote yule ambaye atakuwa amezizungumzia ideologies zake ambazo zitawafaa watu wetu wa Kilifi County, Pwani na Kenya kwa ujumla. Ombi langu kwako Your Excellency ni hilo, usinidhuru, usinidhuru. Asanteni sana. Mungu aibariki Kilifi na wabariki watu wa Kilifi.
Unasema kama mwendo nimemaliza. So she's like, no, I can't do this anymore. No, not with UDA.
I can't do this with UDA. Now, right now, Aisha Jumwa amequit UDA. Now, I want you to listen to Aisha Jumwa and then we talk about the reason as to why Aisha Jumwa has decided to quit UDA. Now, Aisha Jumwa explained in the next video that I'm going to play for you, she explained that there's a time that she went to State House. Remember there was a time that watu wa Pwani walikuwa wanaenda State House, the time that William Ruto used to welcome, he was welcoming people from different counties to State House. So she's explaining that there's a time that she went to State House. Wakati ambapo kulikuwa na kina Farouk walikuwa hapo, and then it's like she was sexually abused. I don't know, insulted, I don't know, something like that, but it's like anajaribu kusema kwamba alikuwa mishandled, sexually harassed na kina people like Farouk Kibet, watu kama kina Oscar Sudi. So these people did something to her and then they blocked her from getting in. And then she's explaining that she called William Ruto. She called the president, the president never picked. The president never called back, maybe to check on her, to ask. So you see, the big problem that we have, or the biggest problem that our politicians have, is that politicians wenye tuko nao wanapenda ile mambo na they love, wanajipenda, and then wanataka ile, they love it when they I don't know, sema claim or something like that. Like wanataka wao tu ndio wajulikane, wao tu ndio wasikike. Ikifika sehemu ama pahali ambapo mtu binafsi anataka kwamba kile ambacho anakitaka ndio kifanyike, then we are missing it. These are the kind of people that right now are realizing that they can no longer work with the UDA. Yet these people used to run up and down. Walikuwa wanaenda kila mahali na UDA, mara sijui wanafanya nini, mara sijui wanatenda nini. But right now things have turned. Things are like it is quite different. It is totally different from how it was initially. What changed? The William Ruto mwenye mlikuwa mnaimba wimbo yake, mnasema kwamba nyinyi mtasupport William Ruto. Right now you're feeling like no, this person ana power. Ana nguvu, ile nguvu yenye tunaweza tarajia ama tunataka, huyu jamaa hana. So the best thing to do, let us look for another party that is more popular than UDA. Na umejua all these things imefanyika after the Ol Kalou by election. Kama ingekuwa ya kwamba UDA wameshinda Ol Kalou, let us just say the truth. Ingekuwa ya kwamba watu wa UDA wameshinda Ol Kalou, I think saizi watu wengi wangejaa UDA. But being that the Ol Kalou people gave people a leadway and told people that it is not about money, it is not about material things, it is not about what you're giving, it is not about giving us things and then you expect us to vote for you. It is about integrity, it's about development. And we're looking for somebody who can do development for us. So that is why right now you're seeing people, watu wamebadilika kabisa, kila mmoja sijui ako wapi, watu wanarukaruka hapa na pale, wanasema kwamba hatutaki huku, tunataka kule. Suppose ingekuwa tu ya kwamba mambo ni vile vile ilikuwa, I don't think if kama kina watu wa Aisha Jumwa wangelaumu William Ruto, wangeruka kutoka ni sehemu moja ama nyingine. No, it could have been different. The second story of the day, fellow Kenyans, is about Wycliffe Ambetsa Oparanya. You see, the effect of Edwin Watenya Sifuna in Western is making Luhya leaders look like, we are dumb, we are doomed. You can't really tell me that this one is a CS for that matter. Yani hawa jamaa wanaenda bar, wakishaenda bar, wakishakunywa wamelewa, they are turning now the bar into a church.
Just kneel down.
Can we all just please kneel down?
Yeah, let's kneel down.
All of us is not okay.
Yeah. Let's kneel down and pray.
Kama governor ameneel, we can all kneel down, right?
Naomba hapo mbele kuanzia leo tuone nafuu na tupange mambo yetu ili tukifika hapo mbele na sisi pia tuwe kwa uongozi wa nchi hii. Naomba Mungu atusaidie.
Kama Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, Alfa na Na Omega. Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Mungu kama wewe, hakuna. Mungu kama wewe, hakuna. Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Na wanapiga kabisa kabisa, wanapiga magoti chini. Unaona hao ni viongozi walevi sana, wanapiga magoti chini, magoti chini, ati wanataka wanaombewa, ati prophetess amekuja kuwaombea kwa bar. Seriously. What is wrong? Okay, what is really happening with our leaders? That is the question. Ni nini haswa ambacho kinafanyika na viongozi wetu? What is really happening? What is going on? Can we really know what is going on with our leaders? Because this is something that we really need to look deep into. These are the kind of things that we really need to talk about, because at the end of the day, leaders must also behave in a certain way. They must also cut themselves in a certain way. Sorry, they must also cut themselves in a certain way, a very respectful way, a very respectful way. So if they can't respect, if they can't really show that kind of respect, okay, how do you expect us to respect you if you can't respect yourself? Mnaenda bar alafu mnapiga magoti kwa bar, mnataka muombewe. Seriously, how does that one work? It is quite different. It is quite shameful, by the way. I didn't expect this from such leaders, people like Oparanya. You are a CS. Ati wewe ndio unataka kuwa deputy president 2027. Wewe mwenyewe umeenda bar umelewa, alafu unapiga magoti chini unaombewa kwa bar. Sasa mmebadilisha bar imekuwa kanisa. Ai, viongozi wanatuonyesha mambo kweli. Yale mambo ambayo hao viongozi wanatuonyesha, I think tutafika kule ambako tunaenda kama tumechoka. That is what I can say. Tutafika kama tumechoka tena zaidi. I don't know. Who bewitched us Kenyans? Who bewitched our politicians? Because this one is not normal. This one is never normal. But I can literally say that this thing is not normally normal. Huh? Mara sijui wafanye nini, mara sijui wanafanya nini. It's quite shameful, but inaudhi na inaabisha kabisa. Anyway, fellow Kenyans, I would like to know what you think in the comment section. Don't forget to tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching. Until we meet again in the next video, if it is possible, I've been your host, Boniface Owino. Please don't forget to subscribe.